Oh, oh. Oh, vipi? Nasikia mwanangu, nasikia. Vipi? Oh.
Hmm?
Ah.
Vipi?
Oh, vipi kwanza umelala humu au?
Hamna mzee, kwanza yangu bana. Kwani issue ipo vipi?
Oh, sikia.
Hmm? Kwa hiyo hela bado ipo mzee.
Oh. Jana jioni ile tunaachana, si ulinipa ujumbe sio nimpelekee simu?
Vipi umefika?
Shika. Huo ni wa kwako sasa ambao ulinipa nimpelekee. Oa, jana jioni mimi sikumcheki. Unaona?
Kwa hiyo
Ikabidi nipite asubuhi pale kwao.
Sawa.
Ili nini nikiona gap nini nimpatie. Wa mwanangu, nafika pale namkuta mama yake. Lakini situation ambayo alikuwepo nayo.
Alikuzingua.
Sikiliza wewe mbwa.
Kaka nimekuomba tena.
Umeniingiza kwenye matatizo wewe mbwa, kwanza ungekuwa unajua.
Aha.
Oa, nafika pale nakuta situation haieleweki eleweki. Naanza kusikia sijui masuala ya mimba, sijui nini mimba. Oa, sina na ujauzito.
We.
Tulia basi, amka. Oa. Oa, takupiga tofali, hebu amka. Amka, ukiwa naongea.
Wapi si uniache na wewe?
Muda ambao unautumia kuzimia ungekuwa unautumia kukimbia. Oh, unatafuta na mgambo.
We.
Yaani hapo mimi nafika pale, oa. Mama yake Sina anapiga simu. Oh, sijui mgambo, sijui nini, sijui njoo, sijui kuna nini nini, sijui
Kwa wapi? Kituoni au?
na Sina kakutaja wewe. Na mlivyo wajinga starehe zenu mnaniingiza mpaka na mimi.
Sasa wewe ulikuwepo.
Nafika pale nasikia sijui Voxy na Voxy.
Sasa mimi na makosa gani hapo?
Mimi nimehusika nini?
Wewe ila wewe ulikuwa mjumbe lakini kawaida.
Au sio?
Sema tukimbie tu. Tuweze.
Karibu.
Bwana asante bwana.
Afadhali kakaangu umefika.
Habari za mimi dadangu.
Toka.
Mama kwema.
Kwema.
Ndio.
Karibu tupo.
Bwana asante. Sasa na nakwambia hivi, huko kwenye nilikotoka ni majanga.
Alafu mbona hujaja na mgambo?
Yaani kuna changamoto kibao. Hebu nielezee kwanza hiyo hitilafu iliyotokea hapa, maana umenishtua kwanza yani.
Karibu kwanza kiti kaka.
Yaani moyo umeenda mpwito mpwito, nashangaa. Nije na mgambo, sijui nipitie sijui kwa maskari jamii, sijui nini.
Nakwambia kakaangu. Nakwambia huyu mwanetu Sina katutia aibu kubwa.
Aibu gani tena kaileta? Mimi nikajua kuna kesi nyingine, labda mwanakijiji, labda kaanzisha varangati nini, kuna mwenyekiti labda nimetewa kesi tena.
Bora ingekuwa kesi, sijui umeletewa kesi. Sina na mimba.
I say. Ninachokisikia ndo niko live au naota?
Yaani ndivyo unavyosikia, ndivyo ilivyo kakaangu.
Bwana, uje kwanza siamini. Sikia, huyu binti tumemsomesha kwa gharama. Na tumempeleka shule za viwango ili kwamba aje tusaidie sisi kama familia. Mimi nimeuza mashamba mimi. Mashamba yetu ya Urusi nimeuza, si ndio? Kwa ajili yake. Sasa huyu binti mwenyewe yuko wapi kwanza? Tunaongea yuko wapi kwanza?
We Sina! Sina! Muone. Oh! Naomba wahi hapa.
Hii aibu hii.
Wahi hapa.
Yaani ninachokisikia mimi ni na nini? Nasikia kitu sahihi au unaota hapa? Make?
Yaani unavyosikia ndio hivyo.
Mimi nani binti yangu mpo wangu. Hebu naomba uniambie ninachokisikia niko live au kidogo nani dadangu kachanganyikiwa. Ni kweli una ujauzito?
Ndio.
Yaani unajibu simple tu kama ndio. Ni kweli.
Nakwambia kaka, huyu mtoto anadharau. Ndio. Bila hata aibu.
Tumekusomesha kwa gharama kubwa. Mimi nimeuza mashamba ya ulisi. Sasa inakuwaje wewe umekuwa umedanganyika kirahisi rahisi na hiyo mimba umeipata pataje? Hiyo mimba kamgea nani?
Nakwambia kaka. Namuuliza mimba ya nani? Anasema mimba ya Dancho.
Wewe hilo jina kwanza.
Upo?
I see. Wa humu kijini kwetu huyu bwana mmoja sharuba sharubaro hivi.
Ndio. Ni hapo hapo jirani.
Na hiyo kesi yake imetoka, kuna kesi ya nani ya dadake, mume wa dadake kidogo amefanya vitu vya ajabu na jirani yake. Sasa bado wanazidi kufanya vitu vya ajabu tena wanamfanyia mwenyekiti. Chairman. Hivi wanajipenda kweli?
Nakwambia kaka.
Mimi niliona kitu kimoja. Kabla sijaja nyumbani, kabla sijapita kwa maaskari, nije kwanza nijue nini kinatokea. Maana mimi mwenyekiti mambo yangu sio madogo, sije nikazisha varangata kwa changamoto. Sasa kwa sababu umeniambia, mimi nakuhakikishia watu nawahamisha. Nawahamisha nchi hii. Nashukuru. Hebu tuempotea hapo, unitie kichefuchefu. Potea kabisa hapo, unitie kichefuchefu.
Muona alivyo kunguru mkubwa huyu.
Na gharama zangu lazima zirudi.
Hana hata haya huyu.
Sasa dada yangu sikiza kitu kimoja.
Ndio kaka.
Mimi kwa sababu nimeshajua ninaondoka sasa hivi, ninakwenda kituo cha polisi tena, nitaenda mpaka nani, mpaka zimamoto. Ili swala ni kubwa. Lazima kichimbuke, kitawaka moto hapa nani kijijini hapa.
Sawa kakaangu.
Kuna maji ya kunywa ndani?
Maji ya kunywa? Basi.
Hebu fanya kitu kimoja, yalete wakati anapoa. Mimi nakuja naanzia polisi sasa hivi naenda.
Hapo panafaa. Kwa hiyo kazi ndio tumemalizia hapa. Mchezo wote tunamalizia hapa. Au unasemaje? Haina shida. Kile kitu hapa hapa. Tumeshamaliza. Hapa tumemaliza. Tufuate mwili tu, unasemaje? Mwalimu mwanangu tusije kwa pita. Apete. Mwanangu kuchaka huko yaani huko wewe.
Poa, tunafanyeje?
Hapa ni kukimbia tu.
Na ile familia ni ya mwenyekiti, afu wewe kwa mwenyekiti, afu wewe sijui. Wewe si wako na matatizo gani rafiki yangu? Wewe unajua kabisa kwamba yule ni mwanafunzi, ukiachana na mwanafunzi, familia ya mwenyekiti, yani kwanza yule dada yake tu kwanza.
Amna, sasa mimi mwenyewe ni maisha yangu ndio hivyo tena. Sasa tunafanya, tumeharibu, tumeshayakoroga, tunafanya nini? Ila sasa mwanangu, yani imebidi tu, yani hamna jinsi ya kufanya. Sikia, wewe tukache hapa ni kukimbia tu, hamna jinsi ya kufanya hapa.
Sasa tunakimbia tunaenda wapi?
Twende pole mwanangu.
Kwa sasa hivi maisha yangu sasa yamekuwa ya polini sasa mwanangu.
Wewe jisalimishe tu ili mimi niwe huru. Kwa nini yani kwa nini mimi nihangaike wakati wewe upo?
Kwa mwanangu unataka kunitenga sasa, unataka kunisaliti. Kwa unataka kunitelekeza sasa.
Sio kukutelekeza kwa sababu wewe ndio muhusika.
Wewe sikiliza, kama ulivyonisaidia mwanzoni, wewe fanya tu nisaidie tu msala tuumalize kabisa, yani uishe, twende polini.
Mimi nakusaidiaje kwa mfano?
Sisi tunakimbia, tunatoka tunaenda polini. Sasa unafikiri mimi mwanangu mimi niende nifungwe kweli mimi rafiki yako, alafu naenda kufungwa mwanangu, nitakuwa vipi? Sema nimezingua. Yaani hapa sasa hapa.
Sio umezingua tu, yani umezingua kinoma.
Wewe nisaidie kwanza hivyo alafu mambo mengine tutaangalia jinsi ya kufanya.
Twende mwanangu.
Tuweze. Tunapoteza muda.